Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. So leo guys, I just want to talk about, I just want to give you a short story. First of all, welcome to my YouTube channel. Just Bad Boy Chalo Kwale or BOSSMTOTO. Nawashukuru sana for the far you are taking me. At least now we are in 8.46K subscribers, I think. Thank you guys kwa hiyo support yenu. I just appreciate sana, tunawapenda sana. Aki, I don't know what to say, but just God bless you. Thank you for subscribing to my YouTube channel. So nataka niwapatie story kidogo. Sasa niko Kwale Hospital, venye mnaona niko Kwale Hospital. I'm just chilling here for my bro. Ako admitted hapa. Yeah, hizo ndo penye wameadmitiwa wards, yeah. So I just want to give you a short story about my high school experience. Then after hapo we just talk about something about kitu kinaitwa kukuwa na utu, kukuwa na roho ya utu. Yeah. So when I was in high school, nilichukua, first of all nilisomea primary, nilisomea from kindergarten to class 7. Nilisomea Likoni Primary School, kama unaijua Likoni Primary School. By that time I think it was 2007 2008 ndo nilikuwa na join primary. So tukasoma hapo, then when I was in class 4 nikaenda tena Mwananyamala Primary huko Kwale County, then nikarudi tena class 5 mpaka 7 Likoni Primary tena. So nikasoma Likoni Primary vizuri, nikasugua miaka yangu, then after hapo tuka reshuffle nikiwa class 7 due to public demand, tuka reshuffle to Mbegani. Kuna Kwale kunaitwa Mbegani huko ukipita Tiribe, ukifika Kwale town, ukisonga songa kuna mahali kunaitwa Tiribe. Ukisonga songa tena huko ndo kuna mahali kunaitwa Mbegani. So there is where I learned I completed my primary school education. Na yeah, nilipita, I got 389 marks in KCPE. I just thank my God. Like I just know my God aniachi. Yeah, God has a good purpose with me. Na mi huwa siku zote I can't, siwezi kufuru juu sina leo. Yeah, I just know there is that one day that God will just do wonders. Yeah, probably. Then I went to Kwale High School, and there I studied for 4 months, and after the for 4 years I mean. And after the 4 years, I came out with a B minus, yeah, in my KCSE. That was 2020. From 2020, then I went to Zetech University. Zetech University iko Thika Road, along Thika Road, ukiwa unaenda Ruiru, ukiwa unaenda kama Thika hivyo. Yeah, utaona Zetech University mahali hapo Thika Road campus. There is where I did a bachelor in accounting and finance. Unfortunately, nimemaliza last year November, but still sijapata kazi bado, but I just believe in God. Yeah, I just know that one day I just woke up and probably nipate mtu ananiambia, "Hey, have you find job?" No. Kama I give you a certain job, yeah, kitu kama hiyo. Mi na huwa nakuanga na hope siku zote. Yeah. So there is where I completed my bachelor in accounting and finance. But I'm also good in computer, I'm also good in marketing. So ukitaka kumarketiwa event yako, you can just look for me if you want to market anything. And fortunately, I got a TikTok account which is heading now 200K followers. Sasa iko 105K subscribers, followers. So I think God is doing wonders. Yeah, me personally sioni shida. Although my brother is at hospital sahi, but I just know that all in all, God is good and all the time. Yeah. So I wanted to give you this story yenye nilikuwa nikiwa secondary, that is Kwale High School. Kuna siku ndovu iliingia shule. Imagine ndovu, kai kai kai. An elephant, yeah. So iliingia shule, then watu wote walipiga nduru, ikakuja hadi klasi yetu. Imagine I was in form 4S. Ikakuja mpaka klasi yetu, ikaangusha ikaangusha kila kitu, ikafungua mlango, then ikikuwa pale mbele mwalimu mwenye alikuwa ni mwalimu wa chemistry na alikuwa mfupi, alikuwa anaitwa Mr. Wambari, alikuwa ako hapo. So time.
Time hiyo ndovu iliingia, nikawa mi niko huko backbencher. So my other students are terrified, but I'm not terrified. Nikakuja nikaongelesha hiyo ndovu, ikatoka ikaenda zake. So that time nikachukuliwa nikapelekwa kwa deputy, nikaambiwa mimi ndo nimeleta ndovu shule. I don't know how am I related to KWS, yeah, Kenya Wildlife Service. Sijui venye niko connected. So after kupelekwa kwa deputy nikapewa suspension. Then after kupewa suspension kurudi nikapewa cheo cha school president juu ya the courage, yeah. So it was a kind of a advantage and disadvantage thing, yeah. So that is the short story. What have you learned there? Courage can help you sometimes. Inaweza kuweka kwa shida kidogo but ikakuletea a bigger thing. Always focus, don't give up. Fanya kitu chenye akili yako inakwambia. Akili ikikwambia, my friend, ukifanya hivi you will like there's that passion uko nayo. Kama mi passion yangu ni social media. Like kama saa hii TikTok niko na 105K followers, ndio? Then YouTube we are heading to 9K subscribers. Then on Instagram we are heading to 4K subscribers. Bad Boy Charlie wa Kwale. All the links of my social media accounts ziko hapo kwa description ya hii YouTube channel, yeah. So you can just follow, follow, follow and just look how I'm faring on. If you want a collaboration, if you want to be my manager, probably, I don't know. Probably someone wants to be my manager but is fearing to approach me. Even my WhatsApp number is there and my WhatsApp link. My whole history is here, iko hapo if you feel like hey, I need to contact this guy, I think we can work with him. Yeah, I'm very comfortable with it and unaweza nitafuta tu na tukaendelea na kazi. Bora tu itutue block. Yeah, we're just fighting for our lives at least. We just omoka in our youthful age. So unaona? Hatufai kuteseka. We are not, na hatufai pia kutoa kafara ndo tuomoke. So we are just trying to enjoy in at our earliest stage. Now I'm 24 years. I'm just struggling here and there. So about humanity, what I was wanting to tell you, ni madaktari in big hospital, please treat the people who are staying with the patients vizuri. Kama sasa niko kwa hospital and let me tell you my friend, my bro ako na scoliosis ya spine kidogo, but the way those people like wanataka akunye kwa beseni, akojoe kwa beseni, and when I just try to talk to them, I tell them okay, mikojo nitabeba, but hiyo story ya kukunya kwa beseni at least si mtu ukunya mara moja kwa probably after 3 days, unaona, but they don't want to understand that. So unakuta like unang'ang'ana kuongelesha madaktari hawaelewi, then they just talk shit. Ukiongea shit wataona unawadharau, so unaona, yeah, we just talk na be nice ndio tusikosane nao na pia wasione tuko na kiburi wakose kututibia wagonjwa. But please doctors, be nice, be humble and inshallah God will be with you. Mimi naamini Mungu atawasaidia. Mkikuwa wazuri Mungu atawasaidia. Juu pia mtu agonjeki kupenda kwake, and pia kugonjeka sio kukufa. Yeah, you can be very very sick and still the one who is very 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 healthy akakufa mbele yako. So death does not, ugonjwa does not mean that you will die. Otherwise, thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Niliwaambia mkisikia kusupport wa M-Pesa, M-Pesa number ni 0111 535 444, 0111 535 444. Thank you for subscribing. There is a current video in a trend ya Pirates huko TikTok, account ni ya BOSSMTOTO. That's my account. Follow it, follow, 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 follow. I'm just happy sahi ime hit over 100K views. I'm very happy. Ni kitambo sana sijafikisha hizo views. And I know it's part of my happiness. Yeah, inanipatia at least motisha that I'm doing well in the content creation industry. Yeah, unajua ukipost video yako alafu iende viral, that's good. So if you want a collaboration, you want to look for me on TikTok, on YouTube, just DM. Mi sinanga madharau, I just reply, yeah. Otherwise, thank you guys. Nawapenda sana. Wenye mko Likoni, tafutane. Ukiniona just talk to me. Just look at me vizuri. You'll see me vizuri hivyo. That's me. Ukiniona Likoni nisalimie, just to say hi. I'm not bad and inshallah God will be with us. Ama ni aje? Yeah, nawapenda sana watu wangu na inshallah nikiomoka sitawasahau. Yeah, I know, najua kuomoka si mbali. YouTube tu ndo nataka ni post video moja alafu iende viral. Ikienda viral tu hivyo, God will be with us and I trust in God sana tu. Thank you guys and May God bless you, inshallah. Bye.